Ndugu zangu, mimi sina tatizo na mtu wala mwandishi. Tatizo langu wakati mwingine linakuja, mimi ni msemaji wa taasisi. Na nilikuwa hivyo hata nilipokuwa Simba. Wengine tu wanajisahaulisha. Ukiniattack Haji kama Haji hainisumbui. Sababu wengine anakuattack aidha tu kwa chuki, mwingine anakuattack ndio nafasi sasa yeye ya kujikuza. Sababu mimi ni miongoni mwa watu katika football ambao wana followers wengi mtandaoni. Sijui kama kuna mtu ambaye yuko karibu yangu ambaye yuko direct kwenye football. Kwa hiyo ili ukuze na upate jina na upate likes na comments, ni lazima umuattack huyu Haji. Kwa hiyo nilishajua hawa mimi sihangaiki nao. Ukiniattack Haji ili upate comments, ili utengeneze na wewe jina lako, it's fine, it's fine, endelea. Lakini usiguse taasisi iliyonipa jukumu la kuisemea. Hii vita hii siachi. Na nimefanya hivyo hata nilipokuwa kwao. Mnakumbuka? Hayuko ambaye nimegombana naye kwa sababu amemkorofisha Haji binafsi. Mimi ukinikorofisha nipunguzie kitu. Sababu tayari nishakuacha wewe uko huku, mimi niko dunia nyingine, wewe yani mimi nina dunia yangu, wewe una dunia yako. Lakini taasisi yangu amenipa dhamana sio tu ya kuisemea, kulinda image yao. Image ya club hii ni very important kuliko Haji Manara. Wewe every day, yani Yanga haijawahi kuwa na jema msimu mzima. Msimu mzima. Kila post ya Yanga, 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 Yanga. Unakaa kwenye radio Yanga, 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 Yanga. Leo analialia na mika anaonewa. Mimi binafsi bwana niliyoshangaa kweli. Wakati nilipokuwa Simba, wenzetu wale walikuwa na tayari kumbe na tatizo lake na Yanga. Sio alimnyima, sio katibu, sio wachezaji wake walimnyang'anya. Lakini mimi simjui. Sitaki majina hapa. Lakini wote mnajua. Mimi simjui, yani kwa simjui kabisa. Sijawahi kumuona. Lakini sasa nikawa natumiwa na vijana wangu, bwana huyu mtu mbona anakupiga sana, ni nani? Naangalia hivi. Mara kanipiga hiki, mara kanipiga hiki, mara kanipiga hiki. Niko Simba. Hii nini? Kanipiga siku moja akasema huyu anatakiwa afukuzwe kwenye mpira wa Tanzania. Ni mtu wa hovyo sana. Kwenye radio. Nikasema hii tena imezidi. Mimi pale na marafiki wengi, lakini nikasema acha acha acha. Sasa mbaya zaidi ikatokea mimi Bumbuli na marehemu Zakaria Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wangu, sio ilitokea shida gani TFF baina sisi wote watatu tukapewa adhabu, aidha kufungiwa au kulipa fine. Mimi nakumbuka nilikuwa natoka safari, nimefika airport ndo naanza kusoma message. Najua mimi mtu sio ile wakati mwingine umjini yule, pigwa fine milioni 5, acha nikawalipe, mimi nataka kuendelea kwa msemaji wa timu yangu. Kwa hiyo nikapita kule njia ya Buguruni, nikapita kuna benki pale branch ya nadhani ya benki moja, sio vizuri kutaja hapa. Nikachukua pesa cash, nilikosea inawezekana kibinadamu, nikapeleka pale TFF. Mhasibu yule naye akazipokea. Baadaye kidau akanipigia, akasema bwana, sisi tuna utaratibu, umepeleka pesa cash, sisi ungeomba account ya basi, I'm sorry brother, I'm sorry. Kitu cha kawaida, kosa la kibinadamu. Mwenzangu siku ya pili kakaa kwenye redio anasema hii ni kesi ya uchakataji fedha, mnaita nini, si money laundering, uhujumu uchumi. Huyu anatakiwa apelekwe mahakamani, apelekwe kwenye redio.
Hiyo. Huu ni uhujumu uchumi. Hii ni money laundering. TAKUKURU tunategemea mchukue hatua. Mpira huu jamani, tunaombeana mpaka TAKUKURU. Nikaona hii tena sio mpira huu. Nikawapigia simu, mtu wa kwanza nipigie Jeffrey. Jeffrey ni rafiki yangu. Nikamwambia Jeffrey, kuna jambo mbona sielewi. Tenge si nani, wote rafiki zangu kina Oscar, hii si mpira wapi ndugu zangu? Tunaombeana mpaka jela. Hey. Kisa hivi kweli ndio iwe wale TAKUKURU waje ba haji bwana, bidi wewe una kesi ya uhujumu uchumi kwa sababu umepeleka kesi. Hey, TAKUKURU ipi hiyo? Anawafundisha kazi. Hata kumsikiliza. Mimi najua TAKUKURU na vyombo vya nchi vya kiusalama haifanyi kazi kwa pressure ya watu wa mtaani mtaani. Kama unaona huyu ni mpuuzi mmoja tu ana chuki zake. Na niliwaambia wote, watangazaji wote, hiki sicho kitendo sahihi. Hii mnatengeneza sio. Mbaya zaidi mnakwenda kwenye radio, mnakwenda mitandaoni. Nikenda mbali zaidi mpaka kiongozi wa ile radio nikamwambia, mmoja viongozi. Lakini mimi muungwana, nikasema inawezekana labda kuna mahali nimemkosea mtu sijui. Siku moja nikamkuta Benjamin Mkapa, Simba wanaenda kukabidhiwa kombe, mtanikumbusha ukabidhiwa na nani mwaka jana 2021, nadhani na Mungu, sio? Si ndio mechi hapo ukabidhiwa kombe? Nadhani ndio mechi yangu ya mwisho Simba ile. Half time nilikuwa naongea tena kiongozi wa Namungo Omar Kaya. Nikamwona yule bwana, kama si tuna nini yule eh? Ba Sheikh. Sheikh, hebu niambie ndugu yangu, mwaka mzima unanishambulia mara hiki yote nimevumilia. Hili la mpaka kufika hapa nini ziada? Kuna mahali nimekukwaza? Hapo nishaambia wanzie wote, labda kuna mahali niambie, kama mimi binadamu inawezekana nimekugonga mahali bila kujua, niambie wapi. Unajua ile chupli chupli zile. Nakuja kule kidogo tuongee baada ya mpira. Baada ya mpira furaha ya ubingwa hatukuongea tena. Mungu akaleta rehema zake alivyozitaka yeye kwa kudra yake, nikaondoka Simba. Subhanallah. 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 Ataki juu yangu zilikuwa si za kawaida. Huyu mtu ovyo, tuliwaambia Simba, huyu mtu hafai katika jamii, huyu hata mimi nashangaa wadhamini wake Azam TV, sijui Asas wanaendelea na hivi. Imagine hapo anakupiga mpaka kwa biashara zako. Sikujibu, mashahidi nyinyi wote na Watanzania wote walikuwa mitandaoni wanajua, sikuwahi kujibu mpaka najiunga Yanga. Ndo Mtume Muhammad alikuwa anatengeneza clip. Siku moja limetoka ile mechi ya Zanaco, tunaenda pale mechi, nikaenda zangu na wenzangu TCC Club Twanga anapiga. Sasa kulikuwa na kikundi kidogo cha washabiki wa Simba, yule watatu tu, wewe umefungwa leo, vitu ambavyo vya kawaida kwa sisi. Yeye kaichukua ile akaipeleka kwenye mtandao wake kwamba Yanga wananisomea hawanitaki. Yanga wao simama watu 60,000 kunipokea kwa shangwe, yeye kakichukua ili mradi akanitukana, akanidhalilisha, sikuwahi kujibu. Nikasema huyu mimi Mzaramo, mimi ninanongwa. Nikasema ipo siku yake. Ipo siku yake. Na ana mpambe wake sasa hivi, sio anaitwa Voruma, si Goruma, simjui maskini. Yule kanita mpaka mi cockroach. Sasa hivi watakimbilia wote kuna kufuta zile post. Uzuri wake ndio maana niliweka hivi. Zote ninazo. Zote hizi zote, haya matusi yao anzia haya yote, hizi zote na folder maalum kwa ajili yao. Haya matusi yao haya mwaka mzima yote haya. Niliweka akiba. Mimi sio mjinga. Niliweka akiba. Juzi nimebox ngumi moja tu, yule mmoja kaangukia, mmoja kaenda kule. Yule mmoja akasema twende polisi, mwingine twende mahakamani. Polisi bila kuogopa polisi kwa kesi hii. Sina wafunga asubuhi nyie. Sababu polisi nikifika nikuwekea hizi tunawachukua nyie na naambia tunene lock up. Very unprofessional wa watu. Unatumia yule kanita cockroach. Cockroach. Kachukua picha yangu moja na shangilia goli, si na Senzo, si na Hersi. Yaani kaiweka kama vile tunafanya vitendo ambavyo very unprofessional. Yule mwingine alikuwa anachukua nyani. Nyani anamweka. Nyie mashahidi.
Leo anatafuta sympathy, anasema oh, huyu wote kunifukuzisha kazi. Kazi gani wewe kufukuzisha? Wewe upo kwa mimi kunipeleka TAKUKURU kwa unaona sawa eh? Wewe upo kwa kuniharibia mimi na partners wangu sawa eh? Natafuta huruma sasa hivi. Polisi hela yao mawakili wao wanaoshtaki nitalipa mie wawai asubuhi. Hela ya mawakili wao. Hawa watu wanatumia redio ya mtu vibaya. Wamenyanyasa Yanga, umekataliwa ukatibu kwa sababu huna qualification. Umenyang'anywa mauaji na wachezaji, huna sifa. Usitumie fimbo hiyo kuipiga kila siku Yanga. Hapo ndio katika kimya. Wenyewe kuambia uhuru wa mawazo. Uhuru wa mawazo na maana Yanga haina jema. Mimi nimezungumza na viongozi wake. Nimwambia mimi namaliza leo press, ndio nishamaliza, sina tena nongwa, lakini wafundishe na nini vijana, msitafute magomvi na watu ambao hamna sababu nao. Msitumie uandishi wenu, msitumie platform zenu kudhulumu wengine. Unakaa kwenye redio unampiga mtu hana nafasi ya kujibu. Unakaa kwenye redio unamwita mtu mtu wa hovyo, mtu alafu unatoa sababu ya kutaka kunigombanisha na watu wengine. Wanatafuta more support ya upuuzi uliofanya kama huu wa mwaka mzima. Mimi sio binadamu. Mimi sipaswi kujibu. Wewe utamdhalilisha mwenzio kila siku bila kujibiwa. Yaani mwaka mzima mwenzio ananyamaza tu. Na kama mlikuwa mnasoma zile comments, ingieni mtaona watu wanawauliza, wewe bwana kakukosea nini? Mbona kila siku ni huyo huyo tu? Huna story nyingine? Kwa hiyo nataka mimi nikae kimya hivi. Najua nini? Walishatengeneza dhana mbaya, labda anatuogopa. Mimi nimezaliwa hapa, kutoka hapa mpaka nilipozaliwa kwa Dr. Khan Hospital hapo. Birth certificate yangu imetoka hapo. Mpaka kwetu Kariakoo hadi ni viwanja 6 10 vya mpira. Sitambii kuzaliwa Dar es Salaam, of course nimezaliwa Dar es Salaam na hapa ni New York. Lakini nakuonyesha kwamba elfu nimwogope shekhe, dawa zaje mimi kumwogopa? Urunga si Urunga, nani Urunga si Urunga nawezaje? Anasema hana niombe au ana juzi kaniposti, ananitania, anaweka dhihaka. We shekhe, kijana mdogo ndio kwanza unaanza maisha, mtu yenyewe unaomba Mungu, Riski yenyewe ndio kwanza unaitafuta, bado uko ajira hujapewa. Tuna taarifa zote sisi. Unaenda kumtukana mtu ambaye kakuacha maili milioni, ndugu yangu, ya nini? Tafuta, hujui kesho yako itakuwaje. Kwa mimi naweza nikawa bosi wako, na uwezo wa kuajiri bila wasiwasi wote. Sasa mimi naanzisha redio yangu kesho kutwa. Sasa nitachagua. Sasa kama nikivutika na wewe sina kuchukua. Naanzisha redio, labda niwape hiyo enti muda si mrefu ujao yangu. Sasa nitakuchukua nawe banjo kanjo hapo kombe Mungu. Lakini wewe ushaanza kunitukana kila siku. Halafu siku kama huyo ndo hata kumuona sura yake sijawahi. Ya Rabbi stara. Lakini akiamka asubuhi Haji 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 Haji. Watu sasa mimi juzi jamaa ananitumia, nasoma zile comments, sema wananchi kiboko. Mimi ndo maana washabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga vidume bwana. Kazi ya kujibu wanafanya wao. Wewe uliambia Bugatti wewe endelee na kazi nyingine ya Yanga Afrika. Hawa tuachie sisi. Na wanawanyoosha kweli kweli. Unatugombanisha na Yanga, atugombanisha. Mimi nawagombanisha na Yanga. Yanga wenyewe hawaoni posti zako. Ushawahi kusema jema wewe la Yanga? Yaani wewe kutwa ni Yanga, kutwa ni Hersi. Utamweza wapi Hersi Said? Technician. Unapambana na mtu ambaye hata yani anaweza sio kukuajiri tu kama mfanyakazi wa kawaida, houseboy. Unakaa unamtukana hata akiamka asubuhi Hersi. Alafu wewe mmoja alitetea, unajua yeye ana family, ana mke na watoto. Kwa hiyo sisi wakati tunatukana tunakuwa wake zetu hawapo na watoto wetu wanakuwa wapo Peni ile inakuwa yenu nyie tu Kwa hiyo sisi tunakuwa hatuna wake na watoto Mlidha, unajua akili yao na baadhi yao unajua wako wengine si kwamba walisema vizuri, wako vijana wadogo wadogo na wajua wengine wakubwa kidogo walikuwa wanatuchapa, lakini unachapa kidogo, unapuuza kidogo, unasifia kidogo, ndio uandishi. Unakosoa wewe kila posti kila siku every day ni Yanga mbaya hadi baya, Hersi mbaya.
Every day GSM mbaya. Alafu unasema aje anatugombanisha na waandishi na sisi. Shafi yule pale, Shafi mimi anipigaje? Haipigi Yanga, lakini anapiga. Kuna siku na umefanya vizuri unasifia. Oscar haipigi, Kitenge hatupigi, unapiga, kuna siku unasifia. Wale si kina Gift Macha hatupigi, watupiga, kuna siku wanasifia. Sasa wewe mtu yani ni timu hiyo hiyo tu mbaya, Haji msemaji wao mbaya, Hersi mbaya, Yanga mbaya na matusi juu, hapo nataka tukae kimya tusikujibu. Nazo zile kama 100 akiendelea na sasa hivi sifyatui kuanzia nafyatua kuanzia nyonga kwenda juu. Mimi shekhe na nyamaza tu, mimi sio bwege. Nenda nikawa bwege kweli Haji, mimi niwe bwege. Yaani mimi nimezaliwa mjini niwe bwege. Sasa sio hivyo, na mimi nanyamaza kama mimi bwege, mimi bwege. Moja tu. Wamepepesuka, yule kaenda kulia, yule kaenda kushoto, wanatafuta polisi. Polisi shekhe iko hapo, nikawachukulie mia rabi, niwawaie. Natukana watu hapo, nataka kukimbilia polisi. Juzi kenda, angalieni nyinyi mlikuwepo waandishi. Look, look guys, look, look, ni mashahidi. Juzi tu kuna mwandishi alisimama hapa akaniomba kwa sababu ya posti yangu kuhusu siku ya maalbino duniani niseme kitu ili nyinyi mpate material, watu wa TV wote mlikuwepo hapa. Nikaisema vizuri kwa utaratibu na nikaelezea changamoto ambazo yeye kenda kakata kipande maksudi kibaya ambacho kenda kakipeleka kule, anasema kwamba mimi natafuta huruma, ametukana watu mule. Nini shehe, natafuta huruma? Mimi naogopa kuitwa albino, mimi naogopa kutukanwa. Wewe mwenyewe mtoka zaidi ya mara 100, nimpungukiwa nini? Sana sana Sovu anaingia. Nani ananiweza kwa endorsement kwenye watu wa football nchini? Haya matusi yote mmemtukana, leo linakuja benki hili, mara tu linakuja kampuni hili. Watu wanaangalia nani ambaye ana kiki kwenye nchi. Kwenye football, yes, Bugatti. Whether unataka, utaki, ndio hivyo. Haya makampuni yanafanya research. Watu wao wa marketing wanafanya research. Tuna product hii tunataka iende. Nani ataipeleka sokoni? Shekhe, utaishia kupewa yale mambo yetu, lakini hii huwezi kupewa. Huna kampuni serious sasa ikaje kufanya endorsement na wewe, sababu wewe uwezo wako ni maarifa ya kutukana watu. Sikuja hapa lakini nataka niiweke kwa sababu niliwaambia miezi mitatu nyuma naweka akiba. Kwa hiyo mimi nikisema kitu namaanisha lazima nijibu. Tunaviomba vituo vya radio, vituo vya television, magazeti, bloggers na nyie wote. Yanga haikatai kukosolewa. Sikuja hapa kukataza kukosolewa. Tukosoleeni kwanza kwa heshima. Hamwezi kutukosoa keuni tu. Hiyo la kwanza kwa heshima. Hii ni klabu ya watu, ina miaka zaidi ya 80. Hata wewe baba yako au babu yako ukitaka kuongea naye lazima unapotaka kumkanya kitu au kumkosoa au kumwelekeza, unayo heshima kwa age yake. Inaongozwa na watu wasomi, ina wanachama maelfu na maelfu, ina washabiki mamilioni. Huwezi kuikosoa kama vile unakosoa timu yenu ya Kimbigigwa au Chanchengego. Na ukishatukosoa isiyo mwendelezo kwamba unatafuta makosa tu. Ndio hicho ambacho mimi nalilia. Sasa siwezi kukubali kuona eti wewe kila siku unaisema Yanga, alafu mimi nakaa kimya. Viongozi wa Yanga kina Msola wananishangaa, huyu aje hapa sasa nafanya nini? Yanga inadhalilishwa kila siku, yuko kimya. Senzo wasemaji, huwezi kukuzoea hivi. Wana Yanga wananishangaa, mbona huyu Haji alivyokuwa kule kwa fanya hivi? Alafu angalia. Ngoja ninywe maji kwanza. Maana kwanza nicheke. Eba juzi sasa wameanzisha mpya. Walianzisha toka wakati ule kwamba mabibi na mabwana, samahani kidogo, kwamba mimi ni mshabiki wa Simba. Mwanzo walisema, mwanzo walikuwa wameniandalia mabomu, Yanga ikikosa ubingwa ionekane mimi nimekuja kuhujumu. Sasa hivi sasa wanatengeneza sinema, mimi ni mshabiki wa Simba. Sasa basi kama hivyo ni raha. Kama kuna mshabiki wa Simba yuko Yanga afu mkija anawapiga na ubingwa kawanyang'anya, basi sawa. Wasinye Simba mazuzu sana. Mshabiki wenu anakwenda kuisaidia Yanga kushinda ubingwa, mtakuwa mazezeta nyie.
Kitu cha ajabu hiki. Sheikh, mimi nimezaliwa na Sunday Manara. Mimi nimezaliwa na Sunday Manara, best player wa football of all time wa nchi. Legend wa Young Africans. Mimi nina blood na Yanga. Sitaki ni wanasema nawaaminisha. Niwaaminishe wao waone kazi yangu. Kwa hiyo wewe Njeruba si Nyeruma na jina yake gumu jina kama mpaka uweke gololi hapo. Nani? Waruma si Gwaruma. Wewe rafiki yangu wewe. Sheikh. Sheikh. Yaani wewe uwe na Yanga eti Yanga wenyewe wewe Yanga gani zaidi? Yaani kuna Yanga kuliko mie. Mie ambaye nimezaliwa mita 10 tu kutoka jengo la Yanga. Mie ambaye baba zangu wametumikia kwa hali na mali klabu ile. Wote watatu. Mie ambaye babu zangu ni waasisi wa ile klabu. Wewe uliotoka Jegejogo huko uwe Yanga kuliko mie. Swahili wewe shekhe, wacha kazi hizi. Sasa roho imewauma na wanatapatapa na wanahangaika, wana haso. Ubingwa tumechukua, watasema nini? Sasa nimalizie kwa kuwashukuru tena na niwapongeze sana wachezaji wetu. Leo nilikuwa na lazima nijibu. Mimi sikae na kitu hapo. Nilikifuga kwa muda mrefu. Leo ilikuwa azma yangu kuwajibu. Na nimemaliza kuwajibu, na ninyi nawashukuru tena wanahabari.